Januari 18 ni Jumamosi ya moto ya moto kwelikweli. Njoo kwenye mdahalo mkubwa wa kiimani na amani baina ya Waislamu na Wakristo. Je, ni nani fundi wa kuogelea kwenye bahari ya vitabu, fundi wa kujenga na kujibu hoja zenye dalili? Katika timu ya Wakristo, Ismail Timotheo na Daniel Mwakemwa. Kwa Waislamu ni mhadhiri Said Mwaipopo na Sheikh Yusuf Diwani. Wote hao wataonesha uhodari na uwezo wa kuchambua kitabu kitakatifu cha Quran katika mada isemayo, je, ni kweli Quran ina mapungufu? Tunahitaji hoja, tunahitaji dalili, tunahitaji uchambuzi. Mimi na wewe, yetu macho na masikio, tukae tayari kwa mdahalo huu mzito utakaofanyika katika ukumbi wa Starlight Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Tanzania, kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Mgeni rasmi katika mdahalo huo ni dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki. Kumbuka, hakuna kiingilio, yani ni bure kabisa. Shime alaikum, tujitokeze kwa wingi kushuhudia mdahalo huu. Je, ni kweli Quran ina mapungufu? Ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu waandishi na watazamaji wa chaneli zetu mbalimbali za Kiislamu, tunayo budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kutukutanisha hapa kwenye ofisi tukufu ya taasisi tukufu ya Kiislamu maarufu kama Al-Hikma. Mbele yenu mimi ni Mwaipopo, ni mhubiri wa dini ya Kiislamu, wengi mnanifahamu. Kwanza nianze kuwatambulisha wahubiri wetu au mashehe. Tunaposema wahubiri na mashehe ni nafasi mbili zinakaribiana, lakini zinakuwa na utofauti kidogo. Shekhe ni mtu mwenye heshima kubwa, shekhe ni mjuzi wa dini anayeweza akatoa fatwa, na shekhe ni mtu mwenye umri. Sasa sijui kama mashehe nitakuwa sawa sawa. Kwanza naanza na mkono wangu wa kulia, nina shekhe na mhubiri ndugu yangu maarufu kwa jina la Mbogo. Huyu bwana ni mtaalamu wa Biblia na Qur'an. Hapa ninaye Shekhe Yusufu Diwani. Huyu bwana ni shekhe, ni mwana wa chuoni, sina wasiwasi naye na dunia haina wasiwasi naye, na Mungu ndio anaijua, kwa sababu elimu alionayo Mwenyezi Mungu kamjalia. Huyu ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu na ni bingwa wa Qur'an. Utakavyokuja ndivyo utakavyomkuta, ngoma utakavyoipiga ndivyo atakavyoicheza. Kwa hiyo sina wasiwasi naye. Yaani naonyesha wachezaji siku ya debate itakayofanyika tarehe 18 ya mwezi wa kwanza huu Januari. Debate hiyo ambayo wameipa kichwa Wakristo wamechagua wao, wana mashaka na Qur'an. Wana mashaka na Qur'an kwamba je, Qur'an ni kitabu cha Mungu au sio cha Mungu, au Qur'an ina mapungufu au haina mapungufu. Hii ndio itakuwa mada yetu kubwa. Na mada ya pili wamechagua mashehe, sijui kama mlipata habari hiyo. Wanasema kuzungumzia Ukristo, wao wanasema ni dini ya Mungu. Kwa hiyo nalo hili litakuwemo. Je, ni dini ya Mungu au sio dini ya Mungu? Napenda mnielewe watazamaji. Mimi ni mhubiri, mimi sio bingwa wa lugha ya Kiarabu. Najua huwa napenda kuwa muwazi. Mimi nimesilimu, nimeingia katika Uislamu au mashehe wamenipokea. Kwa hiyo tukubali tusikubali, ni lazima niwe chini nipewe maelekezo ya dini, kwa sababu Qur'an ni kitabu kipana sana, kipana mno, na hakisomwi kwa lugha ya Kiarabu, ya Kiswahili, kina lugha yake. Sasa wataalamu wa lugha ndio hawa wanaanza kuonyesha. Kwa hiyo kina Daniel Mwakemwa, mzee wangu Simba Ulanga, na wafuasi wenu na wahubiri wenu, mjiandae kabisa, mjue kwamba watu wanaokuja kwenye debate hii sio mabubusa, sio mabubusa wala sio vilaza, ni wana wa chuoni, ni wana wa chuoni. Kuna mmoja alinitumia clip, oh, kwa nini Mwaipopo umewalika au usije wewe peke yako? Uliwahi kuona kuna mpira unachezwa na namba moja tu? Mpira uchezwa na namba moja tu. Una namba moja mpaka 11. Huku mkono wangu wa kushoto huyu shekhe atakuja ajitambulishe kwa jina na wasifu wake, lakini natoa introduction yake kidogo. Huyu bwana ni mwana wa chuoni, ni shekhe, ni kijana mnavyomuona. Sababu watu wengine wafikiri tukisema mwana chuoni au na midevu mikubwa au mzee. Ni mwana wa chuoni kijana, kakulia nyumba ya dini, ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu, ni bingwa. Tukifunga mlango humu akaanza kutoa lugha ya Kiarabu, ukiwa nje utasema kuna msudia ndani, ukifungua utamkuta Mwafrika. Yaani nataka nikuoneshe kwamba Waislamu sio wajinga kama watu wanavyofikiri kuwa ni wajinga. Sababu kuna mtu anasema Waislamu wajinga sana, hamjui tafsiri. Ndio maana tunawaleta hawa. Tukisema kina Mwaipopo mtasema nyie mmesilimu, Wewe hujui kitu sasa, na walete wanaojua. Na Mungu ametutaka tufanye hivyo. Kama hamjui, ulizeni wanaojua. Huyu hapa tutakuwa naye kwenye debate. Kwa hiyo Waislamu, hii debate si ya mchezo, ni debate ya kitaalamu ya kielimu kweli, sio ya kutafuta umaarufu. Debate hii ni ya kielimu, na ndio maana tumekuja kwenye ofisi ya mashehe, taasisi ya Al-Hikma, ili tuweze kushare idea. Huku mwisho wa kiti wa mkono wangu kwenye kiti chekundu, huyu bwana ni shekhe. Huyu bwana ni shekhe na ni mwana wa chuoni na ni mwalimu wa walimu. Huyu bwana amesoma Misri, University ya Misri, ambapo wanaishi watu wa rangi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Misri inajulikana kihistoria, ni nchi ya kihistoria katika taaluma zote. Hata huo Ukristo, Yesu hakukamilika mpaka alitajwa Misri katika Biblia. Huyu bwana amegraduation Misri miaka 7 amesoma, 7 years anasoma, na amespecialize kwenye lugha ya Kiarabu. Kama vile William Benjamin Mkapa, watu walikuwa wanasema amespecialize kwenye English language. Sasa huyu bwana ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu. Kwa nini tumealeta ndugu zangu Waislamu wenzetu na watazamaji wa Kristo mnatufuatilia? Kuna watu wapo nje ya Uislamu wanasema wao walikuwa ni Waislamu, wakaacha Uislamu wakaangalia Qur'ani na makosa, wakaja katika Ukristo. Sasa mimi niliyesilimu nikawa najiuliza, hivi kweli hili lipo? Hao wanaviona wakaniambia hakuna, mlete anayesema Qur'ani na makosa. Bahati nzuri amefika mhubiri mwingine anaitwa Abubakari Kada. Huyu bwana ni bingwa wa historia za dini zote. Kwa hiyo msije mkafikiri debate hii inaitwa kuja kuzungumza tu. Hii ni debate ya kielimu itakayofanyika tarehe 18 ya Januari mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kwenye tutafanyia wapi? Hoteli ya Starlight Hotel. Hoteli ya Starlight ni hoteli maarufu, ipo Mnazi Mmoja, unakuja Peacock, unakuja Starlight. Kwa wale ambao mpajui, mnaweza mkashukia kwenye soko la Kisutu. Ukishuka tu soko la Kisutu, uliza hoteli ya Starlight Hotel iko wapi. Tunaanza debate yetu saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Mgeni wa heshima wa dialogue hii atakuwa ni Sheikh Nurudini Kishki. Huyu ni mwana wa chuoni. Kwa hiyo hatuna mashaka. La kuhitimisha, kabla sijawapisha mashehe, tumeweka utaratibu kwamba dini zote zinaenda duniani kwa michango. Duniani dini zote kwa michango. Hata vyama vya siasa vinapata ruzuku. Sasa nitakushangaa wewe wa pembeni uanze kusema mnachangisha pesa za nini? Unauliza kazi ya pesa hujui. Tunachangisha pesa ili ziweze kunufaisha mkutano, ni gharama kubwa sana. Na tutaeleza siku ya mwisho ni watu gani waliweza kutusapoti kwa nguvu kuweza kuchangia ili mpaka kufika hapa. Ili lazima tuwe wa kweli na wawazi. Hatuwezi kuacha watu wema wanaojitoa maisha yao, mali zao, elimu zao kwa ajili ya dini. Kama hivi ama bwana hapa mnaona kila mmoja na shughuli zake. Au wote msifikirie hawana kazi za kufanya. Hakuna mtu mwenye njaa hapa, mnaona? Kuna kanzu ya njaa hapa ndugu zangu. Wote hawa ni watu na kazi zao, tena wataalamu. Huyu bwana ni daktari bingwa wa tiba za kisuna. Yaani daktari bingwa wa tiba za kisuna, sio bogus. Huyu hapa bwana ni bingwa mbobezi, mwalimu wa walimu. Unaposikia shule kuna watoto wana advance, ni kidume hiki hapa. Ni kiongozi wa viongozi. Kwa hiyo hivi anasubiriwa na watu akatoe mawazo yake, knowledge yake kuwapa watu ili wasaidie dunia na kesho akhera. Shekhe wangu aliyekaa mwisho huko, yule bwana ni mwalimu bingwa wa mabingwa, anafundisha watoto na watu wazima mpaka elimu ya form 6. Yule hapa. Yule mwisho huyu hapa bwana Mbogo, huyu yeye ni mtaalamu katika wataalamu wa historia za mambo ya dini. Kwa hiyo yeye ni mwalimu, sio kilaza. Ni mwalimu mzuri tu. Ukija kwa lugha ya Kiarabu kidogo, lugha ya Kiingereza ndo kabobea. Yule kule Abubakari Kada, yule kule ana chuo chake kiko Mbagala, na ndio maana amechelewa kufika. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa jamani, debate hii imeshehena wasomi na wataalamu. Sasa tumeamua kuweka hiyo hapo lipa namba ya Vodacom. Lipa namba sio mali ya mtu, ni mali ya kampuni au taasisi ambayo inaita Sky Modern. Ukiweka pesa itakuja jina la Sky Modern Production.
Hiyo namba ni kwa ajili ya watu walioko nje ya nchi na ndani ya nchi, ili ukiweka 500 inatoa 500 hiyo hiyo. Kwa tunakuombeni sana watu mlioko nje na watu mlioko ndani ya nchi, pesa hiyo itakuwa katika mikono salama na Mungu anajua haya tunayoyafanya. Tumeamua kuiweka kwenye akaunti hiyo ili iwe katika mikono salama, isiingie kwenye akaunti ya mtu ikawa mali ya mtu. Na mali ya taasisi inapofika, watakaa watu wataiangalia imeingia bei gani ili iweze kufanya kazi ile iliyokusudiwa. Kwa hiyo yote anayetaka kuchangia ili kuendeleza zoezi hili la dini anaweza akatumia namba hiyo. Mimi nisiseme sana, kwa heshima na taadhima nimepewa nafasi ili nitoe introduction na mashehe, lakini kikawaida sikutakiwa mimi kuanza kusema mbele ya wasomi wa dini. Sikutakiwa kweli kabisa, lakini nimepewa heshima hii tu ili niweze kufungua.
Januari 18 ni Jumamosi ya moto ya moto kwelikweli. Njoo kwenye mdahalo mkubwa wa kiimani na amani baina ya Waislamu na Wakristo. Je, ni nani fundi wa kuogelea kwenye bahari ya vitabu, fundi wa kujenga na kujibu hoja zenye dalili? Katika timu ya Wakristo, Ismail Timotheo na Daniel Mwakemwa. Kwa Waislamu ni mhadhiri Said Mwaipopo na Sheikh Yusuf Diwani. Wote hao wataonesha uhodari na uwezo wa kuchambua kitabu kitakatifu cha Quran katika mada isemayo, je, ni kweli Quran ina mapungufu? Tunahitaji hoja, tunahitaji dalili, tunahitaji uchambuzi. Mimi na wewe, yetu macho na masikio, tukae tayari kwa mdahalo huu mzito utakaofanyika katika ukumbi wa Starlight Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Tanzania, kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Mgeni rasmi katika mdahalo huo ni dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki. Kumbuka, hakuna kiingilio, yani ni bure kabisa. Shime alaikum, tujitokeze kwa wingi kushuhudia mdahalo huu. Je, ni kweli Quran ina mapungufu? Ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone.